Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema hakuna uchaguzi mdogo utakaofanyika ili kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbinga Magharibi marehemu Kapteni John Komba aliyefariki dunia juzi jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Pinda amesema kutokana na muda uliobaki kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 1985 hairuhusu kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi hiyo. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda anatuarifu zaidi.
Kifo cha mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba kimewaacha wananchi wa jimbo hilo bila ya kuwa na mwakilishi bungeni. Hata hivyo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda akiwa kwenye kikao cha majumuisho ya ziara yake ya wiki moja mkoani Mbeya, amesema nafasi hiyo itaendelea kuwa wazi hadi wakati wa uchaguzi mkuu.
Na kwa bahati mbaya, kwa muda uliobaki hawawezi kupata mbunge kwa sababu sheria hairuhusu. Muda uliobaki umeshaingia kwenye kipindi kile ambacho hawatuwezi kufanya by elections.
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 1985, uchaguzi mdogo unaweza kufanyika ndani ya miezi 18 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Lakini kutokana na kwamba kifo cha Kapteni Komba kimetokea miezi 8 kabla ya kufikia muda wa uchaguzi huo, hivyo uchaguzi mdogo hauwezi kufanyika. Katika majumuisho hayo, Waziri Mkuu pia amewaonya wakuu wapya wa wilaya kote nchini kutotumia vibaya madaraka yao katika utendaji wa kazi zao.
Heshima yako kama DC haitatokana na wewe kuonekana mkali kwa kuweka watu ndani. Unaweza kukuta just to the contrary ikaweke against you. Tunachotafuta sisi ni busara na hekima zako.
Awali wakiwasilisha taarifa zao, Naibu Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Godfrey Zambi na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro wamebainisha changamoto zilizopo katika sekta ya kilimo mkoani hapa.
Tumezalisha sana, soko limekuwa shida, lakini sisi Wizara ya Kilimo tuna mipango pia kutafuta masoko na utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani tunaoendelea nao.
Hawa mawakala wasiuze mahindi moja kwa moja kule NFRA. Mawakala hawa ndio wangeweza kusaidia sasa kwenda kununua nafaka zile ambazo ziko mikononi mwa wananchi ambao mahindi yao hayakuweza kwenda kwenye mkondo wa NFRA.
Katika ziara yake mkoani Mbeya, Waziri Mkuu amekagua miradi 22 inayohusu elimu, afya, maji, miundombinu na kilimo. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.